Zanzibar, mchezo wa kirafiki kati ya Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes. Yes, timu zote hizi za Tanzania. Yes, ndo maana waliingia mapema wote kwa pamoja. Ni moja kati ya taratibu mpya za sasa. Lakini shughuli yao pia nyingine akifanya vizuri sana kwenye ligi ya bara. Dayum mtambulisha, huwa anaambia bana ndo Maabadi Maulid akicheza Coastal Union. Sasa ni captain kwa upande wa bara. Aishi Manula tambulisha vijana wake bana, huyu ndo fulani, huyu ndo fulani, wengi ni wageni. Saidi Saidi, Saidi Junior Kagoma huyo ndio jezi ya timu ya taifa, Taifa Stars, kabidhiwa kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Okay. Jezi nyingine kwa upande wa pili ni jacket au zile tracksuit kwa ajili ya mazoezi.
Miaka ya nyuma kama ilivyoingia katika historia ya uwanja huu ulipokuwa ukiitwa Amaan Stadium, wakati huo michezo ilikuwa ni mitatu tu.
Zanzibar, mchezo wa kirafiki ni Zanzibar Heroes dhidi ya Kilimanjaro Stars, kabumbu likianza namna hiyo, ambao ameanza kulisukumiza gozi la ng'ombe lile ni vijana Zanzibar Heroes. Ibrahim Dulabaka akianza chini kule, yeye na Abdul Malik Adam, wote hao wawili wanacheza bara. Abdul Malik akicheza na Mungo, ametaka kwenye njia ile, Mudathiri haya anapiga na babatiza mpira ule, jaribu tena shuti kubwa kule, alijaribu kunyoosha shuti lile.
Ni wachezaji ambao wamecheza kwenye eji moja. Kwa hiyo Zanzibar kuna timu zile za vijana
Maabadi Maulid niko tayari amekwisha kuotea. Naam,
ya Kilimanjaro Stars, na wasipoongeza umakini na wakiongeza umakini katika eneo la mwisho, inawezekana tukazungumza kitu kingine.
piga shuti na gonga mwamba, anarejea tena uwanjani, lakini naambia hapana, mpira ulishatoka huo. Bado lango la Kilimanjaro Stars. Saidi tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa, mpira unapaa juu ya lango. Kimbilia ndani kule kwa Simon Msuva, tackling maridadi kabisa ile. Ibrahim Abdullah Bacca anachezwa foul na Ladack Chasambi.
Kuna baadhi ya watu wanahisi upo chini ya wizara, upo chini ya nani. Huu uwanja upo chini ya shirika la Uwanja wa Amaan, ndio ambalo linaonyesha uwanja huu tokea miaka hiyo.
Stars ndosha mpira ule, Tarik Yusuf ndoka nao sasa. Simon Msuva kwa kasi kubwa sana ile anawekwa chini na Mudathiri Yaya. Na kadi ya njano inatoka ya kwanza kwa Mudathiri Yaya Bas. Dakika zisizozidi mbili ndo zimebaki kabla mapumziko. Adeyum kapita nayo ile madani, anaingia ndani, Adeyum anapiga shuti ile. Amekosa target tu ile, lakini aliingia ndani ya box na moja kati ya wapigaji wazuri.
Wapo wachezaji ambao ni dribblers wazuri kweli kweli, ukimwangalia Mohamed Hussein, ukimwangalia pia Simon, naye ni dribbler mzuri. Inawezekana pia wakaongeza kitu katika safu ile ya mwisho na labda kupata kitu kile ambacho watu wengi wanatamani kukiona.
Alijaribu kumchungulia goalkeeper Sospeter Bajana, lakini target yake haikuwa sawa sawa, mpira ukienda nje na kuwa goal kick. Kaanza kuonyesha manjolinjo pembeni kwa Tarik Yusuf. Tarik amechopu nzuri ndani ile, tuliza maridadi kwenye kifua Zimbwe Junior, mpira unakwenda nje. Goal kick. Alicheza vizuri sana naye akapewa vile vile mpira mzuri, ila finishing yake haikuweza kuwa sawa sawa.
Anakipiga katika timu ya Gulion,
Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika, mchezo wa kirafiki kati ya bara na visiwani, kati ya Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars. Kuhusiana na Zanzibar na historia yake, na tunakwenda kuzianza dakika 45 namna hiyo. Karibu tuendelee kufurahia soka la kindugu, soka la kirafiki lakini lenye undugu ndani yake. Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars wote kwa pamoja huku, japo inategemewa Uchop. Sospeter Bajana ndio kwa Uchop, tumbukiza ndani, gonga kichwa kile Kibu Dennis. Mpira unakwenda nje, ni goal kick. Ambaye ameingia cha pili ule Shaka Saidi, tumbukiza ndefu ndani kule, Feitoto kwenye nafasi, Faisal anawekwa chini, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. 21 ni pana, taifuatilia.
lakini ana uwezo pia wa kutengeneza mashambulizi.
Feitoto anaweka kwenye njia kumtafuta Maabadi kwenye nafasi, Maabadi, mpira unakwenda nje. Kipasi nzuri sana ile,
Nafasi ya kwanza ambayo Mabada Maulid Mabada amepikiwa kwa nusu hii ya pili,
Sasa kwa Mohamed Musa. Mohamed Musa anaitumbukiza kubwa ndani huku. Tuliza. Wengine wakihisi pengine labda alinawa, bado anapambana pambana. Job natolewa nje mpira ule. Abdul Hamis Suleiman Sopu anakusanya moja baada mwingine, anaingia nao nzuri sana ndani ile. Kibu Dennis cheza, goalkeeper anapangwa bado. Sopu haina nguvu ile. Anakaa uzuri goalkeeper Yakubu Suleiman. Anajipa jukumu la kwenda kupiga kona ile. Edwin Balua kiuanza tumbukiza ndani kule Bajana piga za kusema ukujaa sawa sawa kwenye mguu wake.
kwa maana mpira unachezwa tu, lakini hakuna mipango ile ambayo inatengenezwa.
Anawekwa chini Kibu Dennis na kadi ya njano ikitoka kwenda kwa Khalid Habibu ambaye ameingia kipindi hiki cha pili. Kadi ya njano, wakipanda kwa kasi kubwa. Abdalla Saidi tumbukiza ndani chini chini kule, cheza uzuri ya Ishmanula kiugusa ule bado. Swedi Juma anaingiza ndani huku. Edwin Balua anaizungusha ndani kule, anakaa uzuri namtoka na kukamata tena goalkeeper Yakubu Suleiman. Pantu maridadi kwa Iwai Lusajo imemkuta Lusajo kaizungusha ndani kule, lakini imekuwa nyepesi kwa goalkeeper Yakubu Suleiman. Naam, historia imeandikwa na hakuna mbabe kati ya ndugu wawili bara na visiwani. Imekuwa ni bila bila katika uzinduzi wa New Amaan Complex.